Serikali ya Kenya Kwanza imetia saini mkataba wa kiuchumi na Umoja wa Ulaya katika ikulu ya Nairobi jijini Nairobi. Rais William Ruto na Rais wakiongozwa katika kutia saini mkataba huo unaolenga kuimarisha biashara kati ya taifa la Kenya na mataifa 27 yaliyo katika Umoja wa Ulaya. Mwanahabari wetu Nicholas Kivite na taarifa hiyo.
Mapema leo Rais William Ruto pamoja na Rais wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen waliongoza zoezi la kutia saini mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi baina ya taifa la Kenya na Umoja wa Ulaya. Mkataba huo unalenga kuimarisha biashara ya bidhaa mbalimbali kati ya nchi ya Kenya na mataifa ya Umoja wa Ulaya, kuongeza uwekezaji katika sekta mbalimbali na kuchangia ukuaji endelevu wa uchumi. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais William Ruto amedai kuwa mkataba huo utawafaidi sana Wakenya wa kawaida kiuchumi.
This ceremony is important because we have successfully negotiated a framework for the delivery of the bottom-up economic transformation agenda by connecting our hardworking workers and entrepreneurs with transformative opportunities in one of Kenya's biggest export markets, which accounts for 21% of our country's total exports, worth $1.4 billion, or close to 200 billion Kenya shillings.
Kulingana na mkataba huo, sasa Wakenya watakuwa wanauza bidhaa zao katika mataifa 27 yaliyo katika Umoja wa Ulaya bila kutozwa ushuru. Kulingana na mkuu wa mawaziri na vile vile waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi, makubaliano hayo vile vile yatawasaidia wakulima, mafundi na wafanyabiashara wa Kenya kupata ufikiaji wa kudumu katika soko la Umoja wa Mataifa na hivyo kukuza uundaji wa nafasi za kazi na uvumbuzi na kuchochea ukuaji wa uchumi.
The signing of the European Union EPA opens up opportunities of increased market access and diversification of Kenya's exports to the European Union, particularly horticultural products. I also note that this trade deal includes substantial development and cooperation elements with a focus on sustainable provisions. These include climate action, environmental protection, and labor rights, amongst others. It will therefore be a catalyst for sustainable economic growth.
Kulingana na data ya serikali ya Kenya na Umoja wa Ulaya, Kenya imekuwa muuzaji mkuu wa chai, kahawa, maua, matunda na boga kwa Umoja wa Ulaya, mauzo hayo yakiwa ni asilimia 21 ya mauzo yake yote ya nje. Kenya nayo imekuwa ikinunua mashine, dawa na kemikali mbalimbali kutoka Umoja wa Ulaya. Naye Rais wa Umoja wa Ulaya amesema kuwa Umoja wa Ulaya utazidi kushirikiana na Kenya katika sekta mbalimbali, huku akiitaja Kenya kama mshirika wa kuaminika. Nikiripotia Dira, mimi ni Nicholas Kivite.